Tutasoma katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana sura 17. Ufunuo wa Yohana sura 17 na mstari wake wa 4. Ikiwa tumepata, utafuata kwenye Biblia yako nami nikisoma katika jina la Yesu Kristo. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo za rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, na yeye alikuwa na kikombe cha dhahabu mikononi mwake alichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Sura 17. Tutasoma, tutaruka kwa mstari wa 14. Mstari wa 14 inasema hivi. Macho yangu yanakuwa matata sana.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Asante.
Hawa watafanya vita na mwana-kondoo na mwana-kondoo atawashinda. Narudia, hawa watafanya vita na mwana-kondoo na mwana-kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu. Kisha akaniambia yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa ya makutano ya mataifa na lugha.
Amen.
Amen.
Mnaweza kaa. Asante sana. Tumesoma msomi mrefu sana, lakini neno ambalo tutapata katika usomi huu ni kwa huo mstari wa 14 ambaye nasema hawa watafanya vita na mwana kondoo na mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja nao walioitwa na wateule na waaminifu. Amen.
Amen.
Hili ndilo neno ambalo tutazungumzia jioni ya leo, na kichwa cha neno ambalo tutaweza tukagusia ni kwa ajili ya hayo maneno matatu: WAALIKWA, wateule na waaminifu. Ni aina tatu za watu ambao ziko hapo. Ninajua kama mara nyingi watu wanapoenda kanisani wamekuwa na pangilio, na katika pangilio ambayo inakuwa kanisani, sio wote wanaonekana katika ibada ama katika kanisa ndio wamekuwa kwa viwango sawa, sivyo?
Ndiyo.
Siku ya Jumapili tuliona hapa kulijaa watu, lakini leo sijue kwa nini kumekuwa upungufu wa watu, ila ni wengi wanajua kama leo jioni kuna ibada na wote walialikwa, lakini sio wote waliokuja.
Ndiyo.
Na hapa Biblia inatuambia kutakuwa na vita, lakini wale ambao watakaoshinda na Bwana itakuwa ni sehemu tatu, wataitwa kwa majina tofauti.
Amen.
Kuna wale walioitwa, na kati ya wale walioitwa kutakuwa wateule, na kati ya wale wateule kutakuwa kikundi kingine ambao kimeitwa waaminifu.
Amen.
Tukirudi katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 22, ni habari za mfalme ambaye aliandaa karamu yake na akatuma aliko kwa watu mbalimbali, wale ambao alitazama yeye wanastahili kuingia katika sherehe ya mwana wake. Na alipotuma aliko, lakini tukiangalia vizuri namna Biblia inatuambia sio wote walioalikwa ndio walikuja, lakini wote waliitwa. Mimi na wewe, hata wale ambao hawako mahali hapa, sote tumeitwa kusikia neno la Mungu. Namna Biblia inasema Alikuja kwa walio wake, wote ambao waliomjua alikuja kwao, lakini sio wote waliompokea. Kulikuwa kundi ndogo ambao ilimpokea Yesu Kristo, nao ndio waliitwa na Mungu, wakaitwa wana wa Mungu. Biblia inatuambia wengi katika dunia wamekwisha kusikia neno la Mungu, na kwetu kusikia neno la Mungu haitufanye sote kuwa wana wa Mungu. Waweza ukasikie neno la Mungu lakini bado hujakuwa mwana wa Mungu. Waweza ukaingie kanisani lakini bado hujakuwa moja wa lile zizi.
Amen.
Ila Mungu ana kusudi kwako wewe na mimi kusikia neno la Mungu kila siku, maana lile neno ndio linafaa katika maisha yetu.
Amen.
Na tunajua wakati Yesu alikuwa hapa duniani alifanya miujiza mingi sana. Na wakati miujiza ilionekana kwa watu wengi walishangazwa. Baadhi ya wengi wakajiuliza, huu ni mtu wa aina gani? Hata magonjwa yanamtii, hata upepo unamtii, ni mtu wa aina gani? Na kwa ajili ya miujiza ambao watu waliona, tunaona vizuri kama kuna wengi ambao walimfuata. Hawakumfuata maana walimpenda Yesu, lakini walimfuata kwa ajili ya miujiza. Na hao walikuwa wengi sana. Lakini tukiangalia Biblia katika kitabu cha Mathayo inatuambia kuna wale ambao walimfuata na kundi kubwa ambao kati yao wengine walitoka ndani. Kulikuwa waume, kulikuwa wanawake, wote waliitwa. Nafikiri baada ya somo hili kila mtu atajua, je, mimi ni mwalikwa, mimi ni mteule, ama mimi ni mwaminifu. Kuna mtu aweza akafuate lakini hayuko mwaminifu. Ila kile ambacho Mungu anataka ni kwenda na hivyo vyote vitatu. Umeitwa, baadaye umechaguliwa, maana wachaguliwa ndio watakaoingia. Lakini katika wale wachaguliwa kuna wale ambao watapata tena taji zaidi ya wengine, ni wale ambao walikuwa waaminifu. Sio kwa siku moja, sio kwa hali ambao wameona wamewapendeza tu, lakini kuwa mwaminifu katika maisha yote.
Amen.
Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo. Mathayo sura yake ya 19. Mathayo 19, nitasoma hapo haraka. Mathayo 19 mstari wa kwanza hadi 2. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, akatoka Galilaya akafika mipaka ya Uyahudi ngambo ya Yordani. Mkutano mengi wakamfuata, akawaponya huko. Haleluya.
Amen.
Yesu alifanya mambo mengi. Katika wale ambao walikuwa pamoja nao, wengi walimfuata, walikuwa wanapendelea wajue kweli huu ni wa namna gani. Kuna wale walimfuata bado hawakusikia namna akizungumza, lakini walipenda tu asikie anasema maneno ya namna gani. Na hapa Biblia inasema alitoka katika Galilaya akaenda kwenye mipaka ya Uyahudi, hakuenda mwenyewe. Wengi zaidi walimfuata huko, na huko ambao walimfuata akaponya wengi kati yao. Biblia haituambie walikuwa watu kiasi gani, lakini nasema walikuwa wengi. Na tukienda mara tena katika kitabu cha Yohana sura yake ya 6 na mstari wa 66 ama 96 inasema nini? Baada ya watu wengi kumfuata Yesu kwa ajili ya mikate, na ilifika wakati ambao Yesu alishibisha wengi na wakajikuta kumshangilia na kusema huyu ndiye mfalme anayestahili. Maana walipata mema ambao walifikiria kwao katika hali gani? Sio ya roho, ilikuwa ni hali ya kimwili. Na wakaanza kushangilia wakasema huyu ndiye. Wengi wanakuwa hata hivyo makanisani.
Hawaendi kwa ajili ya kupokea neno la uzima, wanaenda ili kwamba pengine naweza nikapate nini huko kanisani. Na Biblia inatuambia baada ya hao watu wote kushibishwa na mikate, njaa yao ikatulizwa. Lakini Yesu alijua mioyo yao, alijua lengo lao kwamba hawakumfuata kwa ajili ya kumpenda. Na ilifika wakati ambao Yesu mwenyewe akaondoka bila wao kujua. Na wao wakaanza kuulizana wao kwa wao, amekwenda wapi yule ambaye ametutendea mema? Biblia inatuambia Yesu akaondoka, ilikuwa wakati wa jioni na wote hawakujua amekwenda wapi. Lakini ilifika wakati wote tena wakaenda wakamtafuta na wakavuka ngambo ya maji. Walipomkuta huko, ilionekana kwao furaha, na wao wenyewe walifikiri watamdanganya Yesu kwamba wanampenda, lakini walikuwa na Yesu, hawakujua kama yeye ni nani. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa neno, nayo neno alikuwa pamoja na Mungu, nayo neno alikuwa Mungu. Na hakuna chochote kilichofanyika duniani pasipo lile neno. Na lile neno lilifanyika mwili likakaa pamoja nasi. Haleluya.
Amen.
Yesu kama vile neno alikuja akakaa pamoja nasi. Lakini watu wengi walikuwa pamoja na lile neno, hawakujua kama ni Yesu. Wakavuka. Walipofika huko, pengine njaa ilikuwa imewashika tena. Walipomuona wakamswali, wakasema, Bwana, umekuwa huku tayari? Tulikuwa tukikutafuta huko, sasa tumekuona. Haleluya. Yesu aliwajibu jibu nzuri sana. Akawaambia, nyinyi hamnifuate maana mnanipenda, lakini mnanitafuta kwa ajili ya njaa ya kushibisha mili yenu, kwa ajili ya mikate ile mliyokula. Ilikuwa ni hali ya mwili. Yesu akawaambia, kwa namna mnavyonitafuta sasa ili tena mshibishe ama mshibe ama mle, ninawaambia sasa hivi mimi ndiye mkate wa uzima. Watu wangapi walimfuata? Ni wengi sana. Waliposikia Yesu anasema kama mimi ndiye mkate wa uzima, wengi kati yao wakakwazika, wengi kati yao wakahuzunika, na wengi kati yao wakarudi nyuma. Wangapi wanaamini kama Yesu ndiye mkate wa uzima hapa? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu alipowaambia kama yeye ndiye mkate wa uzima, Biblia inatuambia wengi walirudi nyuma. Wote waliomfuata wakarudi. Na Yesu akaangalia kando, akaona wote wameenda. Alibaki na wale wanafunzi wake. Ingawaje Yesu alikuwa na wafuasi wengi, maana Biblia inatuambia walikuwa wengi sana, lakini kati ya wale wengi akatoa ndani 70. Alitoa ndani 70, na wale walionekana ndio wafuasi. Alichagua. Lakini kati ya wale wafuasi wote hawakuwa na lengo moja. Na yeye mwenyewe alijua kama hawa watu ingawaje wanakuwa pamoja nami, lakini kati yao kuna wale ambao hawako pamoja nami. Wanaonekana kwa kundi kubwa, lakini wengi mioyo yao ilikuwa mbali.
Amen.
Wengi mawazo yao haikuwa hapo. Lakini neno la Mungu linasema ikiwa tutasema tunampenda Mungu, tumpende kwa roho yetu yote, akili yetu yote na nguvu yetu yote na nafsi yetu yote, na yeye atashughulika nasi kwa mengine.
Amen. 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 Amen.
Yesu akasema hawa 70 walikuwa wengi, hapa hatuko hata 70. Lakini kati ya wale 70 Yesu akasema hapana, sio wote wanaosema Bwana Bwana ndio watakaoingia Lakini ni wale wanaofanya mapenzi ya Mungu. Kati ya wale 70, Biblia inatuambia katika kitabu cha kundi la tatu ambalo lilionekana ni wale ambao waliitwa sasa. Kati ya wale 70, Yesu mwenyewe akaenda tena akichagua moja kwa moja, ambao alitoa ndani wale mitume 12, yaani mmoja wao alikuwa Luka. Haleluya.
Amen.
Alitoa katika wale wengi akasema ngoja nichague sasa. Ila walikuwa wengi, katika wengi akachagua. Una uheri wewe ikiwa unaweza jitambua kwamba na kusema mimi niko kati ya wale wachaguliwa.
Amen.
Usiwe ukitafuta tu kati ya wale walioitwa. Fanya mbinu, fanya haraka, fanya hatua. Ngoja niwe miongoni ya wale wachaguliwa.
Amen. Amen.
Na wale wachaguliwa walikuwa namna gani? Walikuwa na kazi zao. Lakini wakati Yesu aliwachagua, hakuona yale ambao walikuwa wakitenda. Yesu akawauliza moja kwa moja, unifuate, unifuate, unifuate. Hakuna mtu aweza kafike kwa Bwana ikiwa hakuvutwa naye.
Amen.
Na yule ambaye hana roho wa Mungu hawezi akasikie maneno ya Mungu. Maana Mungu ni roho, na yule anaye roho wa Mungu ndiye anapokea yaliyo ya roho.
Amen.
Biblia inatuambia hapa lile kundi la mitume 12 lilichaguliwa na Yesu, lakini Yesu mahali alikuwa akikwenda hakuwa na lolote, walikuwa na kazi. Kuna watu wengi wameacha shughuli zao, lakini wamesema acha twende tu tumwabudu Mungu.
Amen.
Sasa mahali unakwenda utapata nini? Wanafunzi wa Yesu wakamswali, sasa Bwana, wewe umetuita, tulikuwa na kazi. Petro alikuwa na kazi gani? Alikuwa mvuvi wa samaki, na hiyo ilikuwa ikimsaidia. Tunajua Mathayo alikuwa akifanya kazi yake, lakini naye akaiacha. Baadaye wakamswali Yesu na kusema, Bwana, tunakufuata huku. Sasa sisi ambao tumeacha kazi zetu tutapata nini huko? Wewe ambao umeacha kazi zako, shughuli zako kwa kumfuata Yesu, utapata nini? Yesu akawaambia, anayeacha baba na mama yake kwa ajili yangu mimi atapokea mara ngapi? Mara 100. Hii ni ahadi ambayo alitoa Yesu Kristo baada ya kuchagua wale tenashara 12, akaanza kazi nao. Ingawaje mwendo ulikuwa mgumu, safari ilikuwa nzito sana, lakini Mungu alijua kama wale wamekuwa wachaguliwa na watapokea kwa namna alivyowaahidi.
Amen. Amen.
Sio kwa hali tunafikiria kimwili, hapana. Hapana. Mungu aliwashughulikia na haikuwa rahisi. Tukiangalia namna mitume wote walikufa kwa shida sana. Na leo wangesema warudishe hiyo hali tena na waulize kati yetu sote nani ndiye anataka awe mtume sasa, naye afariki katika njia hiyo, ingekuwa vigumu. Lakini sio hivyo ambao Yesu alivyotuitia. Alituita maana alisema enendeni mahali pote duniani, na hili ambalo mumelisikia kwangu. Nani ndiye atasema hakusikia maneno ya Mungu? Hili ambalo mumelisikia kwangu, mwende mulitangaze mahali pote. Sio hapa Tanzania pekee. Mwende Marekani, mwende Australia, mwende Kongo, mwende Burundi, mahali pote, na yule atakayeamini na abatizwe.
Amen.
Ni kusema Mungu aliweza kuonesha thamani ya mwanadamu kumrudia yeye kwa njia gani ya kumpokea Yesu Kristo. Wachaguliwa, WAALIKWA Hili ni kundi la tatu. Wakati Yesu aliuliza, aliona wote wamekwenda, akauliza wanafunzi wake, hiyo 60 ama 68, akauliza, sasa na nyinyi mnangoja nini? Wote wamekwenda, nanyi mwangoja nini? Haleluya.
Amen.
Unaona, wale walikuwa ni wachaguliwa. Akawaswali wote ambao walikuwa nami hawakuwa wachaguliwa. Wale wote wameenda, maana nimewaambia mimi ndimi ndio mkate wa uzima. Hawakuweza kuona thamani ambayo nimewaambia ya neno hilo. Sasa nanyi wachaguliwa mnangoja nini? Nawaza unaweza kusomea hapo Yohana sura ya 6 68. Nasema nini? Yohana sura yake ya 6 68. Yesu akawaswali, nanyi mwangoja nini? Nasema nini mtumishi?
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Asante.
Yohana 6 mstari wa 68. Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Amen.
Amen. Amen. Na nyinyi mwangoja nini? Mwende. Wale ambao walikuwa miongoni mwenu, waliokuwa hapa wote, kwa kusikia neno toka kwangu limekuwa ngumu kwao, na wote wameenda. Sasa na nyinyi mwangoja nini? Ikiwa hauko kati ya wale wachaguliwa, utaenda tu.
Amen.
Lakini ikiwa uko katika wachaguliwa, hii ndiyo nafasi yako.
Amen.
Wengi unasikia, kanisa hiyo imenichosha, sasa ninaenda. Wewe uko katika wale ambao wamesikia neno, mimi ndiye mkate wa uzima. Lakini ikiwa uko miongoni mwa wale ambao wamechaguliwa, utasema twende tena wapi?
Amen.
Mahali ambapo tutapata neno la uzima. Neno la uzima liko hapa.
Amen.
Ni afadhali mtu kukwambia neno moja la kweli kuliko mtu akukwambia maneno 10 yasiyo ya kweli.
Amen.
Neno la kweli lina faida sana kwa yule ambaye anampenda Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inatuambia wakati huo Yesu alipowaona wanafunzi wake wale tenashara, wakasema Petro, twende tena kwa nani? Tunajua wewe ndio unaye neno la uzima, na tumetazama mahali kote hakuna yule ana maneno mazuri ama maneno ya uzima kama wewe, basi sisi hatutakuacha. Nashukuru sana wakati waimbaji walikuwa wakiimba hapa, waliimba maneno mazuri ndani ya Mungu sana. Na inatakiwa yale maneno tusiwe wasikiaji tu, tuwe watu wa kuishi neno.
Amen.
Tusipoishi neno, tutakuwa kama wale ambao Yesu alisema hawa wanafanana kama makaburi ambayo yamepambwa nje, lakini ndani ni viozo. Maana hivyo ndivyo watu watatutambua huko nje na kusema kweli hawa ni wachaguliwa. Tunaweza tukarudi kidogo katika kitabu cha Waamuzi. Hatutasoma huo usomi, lakini ni habari za namna Mungu anachagua walio wake ndani ya wengi. Tumeona Yesu katika wakati wote alikuwa duniani, wengi walimfuata, wengi walikuwa na ile ambao wanapendelea wamuone, wajue ni nini, ni nani, anatoka wapi, anaenda wapi, anasema namna gani, anaishi namna gani. Lakini kwa wote, sio wote waliobaki naye, walitawanyika.
Amen.
Alikuja kwa walio wake. Nitapenda uandike andiko hili ama somo hili, Waamuzi sura yake ya 7, kisoma mstari wa kwanza hadi 8. Hatutaisoma ila utaweza ukaisome mwenyewe hata nyumbani. Hizi ni habari za Gideoni. Gideoni aliitwa na Mungu, na tunajua taifa La Israeli ni taifa ambalo Mungu aliahidi na aliwachagua, aliwaita na aliwapenda tangu Abrahamu. Lakini lile taifa lilipiganishwa vikali na watu mbalimbali, na Mungu hakuwaacha, aliendelea kusimama pamoja nao. Wale ambao wameitwa na Mungu, wamechaguliwa, ingawaje waweza wakapitie vita vya aina gani, Mungu haachi walio wake.
Kwamba mimi bado, lakini hujui kesho itakuwaje, hujui kesho kusubiri vipi. Pita mbele ili tuombe kwa ajili yako. Mungu apate kukusaidia. Usiingie kanisani tu kwa kwenda kwa sababu unaenda, lakini uwe umechaguliwa na uwe mwaminifu mpaka kufa. Uangalie, je, unaenda tu umepata miujiza? Inawezekana kuna watu wamefanya miujiza, wamepata miujiza, walisikia NAYOTH. Kuna watu wanaombewa wanapona, kuna watu wanaombewa wanapata kazi, na watu wanaombewa wanapata watoto, kuna watu wanaombewa wanafunguliwa. Hivi na hivyo ukacha hivyo, lakini bado ndani yako hujawa mchaguliwa na hujawa mwaminifu. Mungu anataka uwe mwaminifu ili maisha yako yawe maisha ya baraka, yawe maisha ya salama. Hawa ndio waliomwambia Bwana, tumeacha vyote na kukufuata wewe, tutapokea nini? Akasema 100 kwa 100, baada ya uzima wa milele. 100 kwa 100 hawapate wote, uzima wa milele hawapate wote. Ni wale waliochaguliwa na walio waaminifu mbele za Bwana. Karibu, karibu ili tukuombee, Mungu apate kukusaidia na apate kukutetea kwa ajili ya neno la jioni leo. Inawezekana kuna maswali unajiswali ndani yako, kuna maswali uko nayo ndani ya moyo wako. Niliambiwa niende hapo nitapata kazi, niliambiwa niende hapo nitapata mtoto, niliambiwa niende hapo nitapata hivi, lakini kusudi la Mungu sio hilo. Kusudi la Mungu ni ili uokoke. Kusudi la Mungu ni ili uache mambo unayofanya. Kusudi la Mungu ni ili uache tabia unayozifanya. Kusudi la Mungu ni ili uwe mwaminifu mpaka kufa. Na baraka za Mungu, baraka za Mungu hazifuatane na wabaya. Biblia inatuambia kwamba ishara na maajabu zitafuatana na waaminio. Ni wale walioamini neno la Bwana, ni wale walioamini kusudi la Bwana, ni wale walioamini mapenzi ya Bwana, ni wale waliofua nguo zao, ni wale waliofua nguo zao kwa damu ya mwana kondoo. Hivi ishara itafuatana na wao.
Heri ni jina, heri ni la Yesu.
Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Karibu Pastor, tuombe kwa ajili yetu.
Heri ni jina.
Karibu